Ujio wenu siku ya leo ni kuwapa taarifa ya kupokea mtaalamu wa masuala ya biashara, fedha na uongozi toka nchini Uholanzi ambaye amekuja moja kwa moja kwa ajili ya kuja kuinyanyua kampuni, kutoa kampuni hapa ilipo katika changamoto za kibiashara kwa kuweza kusaidia kuboresha baadhi ya mambo ambayo yanayokwamisha kampuni isiweze kufanya vizuri, ikiwa masuala ya uongozi, masuala ya fedha na masuala mengine yote ya biashara za masuala ya miradi, ujuzi na kadhalika. Kwa hiyo uongozi wa JATU kushirikiana na bodi ya wakurugenzi wanapenda kuarifu umma juu ya kupokea ugeni wa mtaalamu masuala ya fedha, miradi, biashara kutoka nchini Uholanzi. Mgeni huyu ameingia jana saa 5 usiku tarehe 2 mwaka 2023. Mtaalamu huyu atakuwepo nchini kwa kazi maalum ya kuisaidia kampuni kutengeneza mpango kazi mpya ama kuuboresha wa kibiashara itakayoendana na dira na maono ya kampuni, ikiwa ni pamoja na kushauri namna ya kuboresha uongozi pamoja na kushauri juu ya mabadiliko yanayoendelea na namna ya kumaliza changamoto zote zikiwemo madeni kwa kuirudisha kampuni kwenye biashara. Uongozi mpya kwa kushirikiana na bodi, serikali na wabia mbalimbali tayari umeshabaini changamoto za msingi za kufanyiwa kazi. Mgeni huyu aliyekuja kwa ushirikiano wa taasisi ya PMU Netherlands Senior Expert ataungana na wataalamu wa masuala ya fedha na mitaji ambao ni Luzane Financing na Intercapital Advisory Services kwa kushirikiana na SS Capital ambao kwa sasa wanafanya kazi ya kuiandalia kampuni mpango kazi wa biashara, kushauri juu ya mabadiliko yanayoendelea na zaidi kukuza mtaji kwa ajili ya kumaliza madeni yote kwa kuketi chini na wadai na kuona namna ya kuendesha miradi iliyokuwepo na kuisimamia kwa weledi na ujuzi ili kuleta tija na hatimaye kumaliza kabisa changamoto zilizojitokeza. Pamoja nao, kampuni itashirikiana na wadau wengine wa ndani na wa nje ambao ni wanahisa, wakulima, taasisi za kifedha, washauri, taasisi za serikali, wanahisa ili kuweza kukamilisha mchakato wa zoezi la kuleta mabadiliko katika kampuni. Kwa kuwa mgeni huyu atakuwa hapa ndani ya siku 14, ana wiki 2, lakini akimaliza atatoa mgeni mwingine tena atakayefuata kulingana na mpangilio wa kazi. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mwisho kabisa uongozi wa kampuni unatoa shukurani za dhati za kipekee kwa serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, bila kuisahau Wizara ya Kilimo ambayo imekuwa nasi bega kwa bega tangu mwanzo, na tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wa kila namna ili kuivusha kampuni na kuendelea kusapoti juhudi za serikali katika kusimamia kampuni zote zenye maslahi kwa umma, lakini pia na taifa kwa ujumla. Lengo la uongozi mpya ni katika kuhakikisha maono na malengo ya kuanzishwa kwa kampuni yanatimia, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wote waliowekeza mitaji yao haipotei, lakini pia kuirudisha kampuni katika taswira nzuri na bora iliyotarajiwa na kila mwekezaji. Kwa muda mfupi toka uongozi mpya uingie madarakani, japo na kuwa bize kwenye vikao vingi, uongozi mpya uingie madarakani, tumekuwa na vikao vingi takriban miezi yote mitatu, kuanzia mwezi wa 9 hadi mwezi wa 11. Kwa machache tayari tumesharudisha baadhi ya huduma ambazo zilikuwa zikisuasua, ikiwepo huduma ya uzalishaji wa bidhaa ya unga wa doa na sembe katika ofisi zetu ndogo zilizopo Kinyerezi. Nguvu kubwa kwa mwaka 2023 tunaweka zaidi shambani ili kuongeza mapato zaidi na kuongeza spidi ya kupunguza madeni ya wakulima na wabia mbalimbali. Pia tumerudisha huduma za kiofisi za JATU PLC makao makuu ambao leo nyinyi mmefika hapa, ndipo sasa hivi makao makuu yapo. Ofisi hii itakuwa ni floor ya 11, jengo hili la PSSF House floor ya 11. Siku za kazi ni kuanzia Jumatatu saa 2 kamili mpaka Ijumaa saa 9:30 mchana, na namba za huduma kwa wateja ambazo zitakuwa zikipatikana kuanzia sasa ni 0758 071 546. Hizi ndizo namba ambazo wateja wetu, wawekezaji wote ambao walihitaji kupata huduma za kiofisi au wale wote ambao walikuwa wanahitaji kuja ofisini na kupata sasa mwendelezo na kujua nini kinachoendelea, tunawakaribisha waje sasa na kupata huduma, lakini pia na kupiga namba hizi pale wanapokuwa wanahitaji kupata taarifa mbalimbali.
JATU ipo na sasa tunakuja kwa namna ya kwamba JATU haipotei, Tunashukuru serikali na vyombo vyote na wadau wote ambao wametuhamasisha kwamba maono ya kampuni hii haiwezi yakafukiwa tu hivi hivi. Kwa hiyo hapa mnaona moja ya juhudi ambazo tumeruhusu sasa zianze kujulikana, kuwatia moyo wadau wetu, wawekezaji wetu, wakulima popote walipo, kwamba hakuna kitakachopotea. Lakini mnajua uwekezaji unachukua muda, una changamoto zake, lakini kwa sababu nia ipo na tunashukuru kuna wataalamu mbalimbali duniani, wengine hapa hapa nchini, na kama mnavyoona Jatu ina maono ambayo ni ya kimataifa, is global. Kwa hiyo tunafurahi mgeni wetu Mr. Ben, yeye alikubali, maandalizi yameanza kama miezi mitatu iliyopita na wakati umefika sasa, anakuja naye kuchangia kwenye mabadiliko ambayo tulishayaanza tangu mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo kifupi kubwa ni hilo. Hii ni taarifa tu ya kusema Jatu sasa inarudi kwenye mfumo sahihi wa biashara, na tunaamini kazi itafanyika kwa tija na weledi zaidi, na pia kuhamasisha wawekezaji wasiogope. Hii ni karibuni, tutashauriana kama serikali na wadau wengine wamekuwa wakitushauri, na kweli tunafurahi. Hawana nia kampuni ife ifukiwe huko, lakini iko iamke ili ibariki, isaidie Watanzania kama maono ya kampuni yalivyo.
It's a very modern and it is a very, I should say, future-proof business model. It uses the latest technology while integrating it with your agricultural strength. And that is something that is close to my heart. And that is something that is close to the heart of the organization that I work for. When I say work for, I do this as a volunteer. I'm not a paid consultant. My organization is subsidized by the Dutch government. And they send out people like me, so people that have a long experience in various businesses. And we are here to share our experiences. We have experiences in many areas, ranging from IT to beekeeping to bananas to you name it, we have it in all sorts of areas. 1,600 of experts like me in various areas. Coming back to your question, what I will do, I will work here for the next 2 weeks, and we aim to build a plan that can be executed to bring Jatu into a next phase. As every startup, it's not yesterday that it started, but every business goes through some challenges. And if you have a plan that you can execute on, and if you have tested the plan, validated it, then I'm certain that there is lots of future. And me, myself, I like to contribute, not just for now, but for a longer period. And I can assure you that many of my colleagues will do the same.